Wakati napita usiku nikakuta kuna mahala ameweka demarcations, anajiandaa kufanya kazi. Mahala penyewe ni hapa Palm Beach, eneo maarufu tu kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwenye makao makuu ya benki ya CRDB, Palm Beach mpaka kuja Las Vegas Casino, njia panda ya kwenda Aga Khan Hospital. Huyo mkandarasi ameweka demarcation, nikaona jana usiku ameanza kuitifua tifua ile barabara pale. Ilikuwa ni barabara nzuri sana. Nikajiuliza, hivi huyu kinachompelekea kutifua tifua hapa saa hizi ni nini? Hali ya kuwa analo eneo kubwa sana la kufanyia kazi na halifanyii kwa kasi tunayoitaka sisi, kutoka Mwenge mpaka Science, kutoka Science mpaka Victoria, kutoka Victoria mpaka Morocco, kutoka Morocco mpaka Namanga, kutoka Namanga mpaka njia panda St. Peters, kutoka St. Peters mpaka unafika Selander Bridge, kutoka Selander Bridge mpaka unaingia katikati ya mji. Ameacha huku kote katifua tifua, na kuna madimbwi katikati ya maji yamejaa na mavifusi yamejaa. Ameruka huko, amekuja kutifua tifuo jipya. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa ili tifuo jipya analolifanya anakusudia nini? Ni uharibifu, kwa sababu hawezi kwenda kufanya kitu chochote kipya pale kwa sasa hivi. Ni uharibifu tu, ni uharibifu usiokuwa na maana yoyote. Barabara ilikuwa nzuri, inapitika vizuri, ni kweli tuna mradi eneo hilo, lakini kipi kimekufanya uwahishe shughuli kwa kiwango hiki wakati unayo scope kubwa sana, una stretch kubwa sana, hujaweka zege, hujakamilisha vituo, hujaweka, yani una maswali ni mengi sana ya kujiuliza. Jambo la namna ile ndio mambo hatuyataki, wala hatuhitaji kuwa na degrees za uhandisi kwenye eneo la namna hiyo. Mtu yoyote mwenye macho anaona kwamba huyu mkandarasi ni mharibifu. Stretch ya mita 10 na umeitifuatifua, umeweka vitambaa, kusema kwamba labda upo njiani unataka kuja kumwaga zege. Eneo kubwa sana hilo, eneo ambalo angalau na sisi tunaendelea kupaona kwamba pamependeza. Wewe umeona tunafaidi, umeamua kwenda kuchimbua na kutifua tifua pia vile vile. Sasa hili ni jambo ambalo mimi binafsi yangu kwanza sijalielewa, na mbili nitaliendea pale pale site, na tatu nitakwenda kuchukua hatua kali sana. Kwa hivyo ninajua wako engineers hapa wanaohusika, wala wasipate tabu. Iko sindano inaitwa Crystapen inakuja kesho yake. Hatuwezi kuvumilia uzembe wa namna hiyo, maana huo ni uzembe. Una stretch ya mita 10 na huwezi kufanya kazi eneo lote hilo. Fanya kilomita 5, kamilisha, ondoka, nenda kilomita zingine 5, kamilisha, ondoka, hivyo hivyo, watu waone. Sasa unazuia jambo gani? Yaonesha kuna kitu unazuia, na hapo unachokizuia ni nini? Au unataka kutuambia nini? Unataka kutuambia kwamba work plan yako ndio hiyo ya kutifua? Yaani ni kama unazuia hivi, kuna wigo fulani unautengeneza.
Kwamba hapa sasa asije mtu mwingine hapa kugusa au ni nini? Kwa hivyo CRB yawezekana nimelileta mahala kwake au sikulileta mahala kwake, lakini nini maana yangu? Najua makandarasi wengi ninyi mna miradi kule hata vijijini, mawilayani mwetu, mikoani mwetu. Haiwezekani umepewa kilomita 10 za kufanya maintenance na una muda maalumu uliopangwa labda wa miezi miwili mitatu au mmoja au mawiki mawili matatu, wewe unaanza kutifua mwanzo mpaka mwisho. Wananchi wa eneo lile wanabaki wanalalamika tu, badala ya kuwa ni raha inakuwa karaha. Fanya kinachowezekana, fanya stretch ya kilomita 3 5, umetoka unakwenda stretch hivyo hivyo. Sasa CRB ni muhimu sana kusimamia makandarasi wafanye na kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Ndugu makandarasi na ndugu wadau wa ujenzi, napenda kuwahakikishia kwamba serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko pamoja nanyi na inathamini mchango wenu katika uchumi wa nchi yetu, na hivyo mkijipanga inavyopaswa mtafanikiwa na kuongeza mchango wa makandarasi katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Na mimi niwapeni tena matumaini. Najua jambo ambalo litachukua muda mwingi sana kujadiliwa katika mkutano huu wa mashauriano ni madeni ya makandarasi. Ninafahamu, na mimi napokea makandarasi wengi kweli kweli ofisini kwangu. Hata jana yuko mtu kasafiri kutoka mkoani mbali kanifuata huku huku Dar es Salaam, anadai mahela mengi, ananiambia, Mheshimiwa Waziri, hali yangu ni mbaya sana. Mimi naomba niwahakikishieni, ninaposema ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba tutakapo kila tunachokipata kipaumbele kiwe ni makandarasi wa ndani. Ninasema hivi kwa dhati na ninasema hivi kwa uhakika, na hata wenzangu nimewaambia wakiniletea mkeka unaohusu malipo wala wasinijaribu, kipaumbele ni lazima kiwe ni makandarasi wa ndani. Kwa hivyo hawapaswi kuniletea mkeka wa malipo ili uidhinishwe ikiwa kama hawakuzingatia jambo hilo. Na hapa wapo wakurugenzi, nimemwona mkurugenzi wa TANROADS hapa, Engineer Besta, nilimwona wakati wa mapokezi pale, lakini naona timu kubwa iko hapa na katibu mkuu pia. Nilishawaambia mkileta malipo kwangu, mapendekezo ni lazima yawe yenye makandarasi wa ndani wa kutosha. Tunataka pia vile vile hizi hela zikilipwa kwa makandarasi wa ndani, uchumi unazunguka hapa. Kuna watu wanadaiwa cement madukani humo, wanakwenda kulipa. Wanadaiwa nondo, wanakwenda kulipa. Kuna vibarua wanapata fedha zao na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo niwahakikishieni tu kwamba ni jambo lenye kupita, sio jambo ambalo litadumu milele. Ni jambo lenye kupita na hali itatengemaa na mambo yenu yatakuwa mazuri. Kwa hivyo msikate tamaa na wala msiseme hili ni balaa.
Tukatafute kazi zingine za kufanya. Hapana. Ndugu mwenyekiti, viongozi mbalimbali mliopo hapa, makandarasi washiriki wote, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Baada ya kuyasema hayo, sasa natamka kwamba mkutano wa mashauriano baina ya Bodi ya Usajili wa Makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi kwa mwaka 2025 wenye kauli mbiu ya ukuaji wa makandarasi wa ndani, fursa na changamoto, umefunguliwa rasmi.